Haya basi, karibu tena Radio Jambo. Ni saa 2 na dakika 35, saa 2 na dakika 35, ikiwa unasikiza Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo, bwana Ghost Mulee, ni huyu shabik ambaye anasema, jambo patanisho, mimi ni Justus Ochieng kutoka maeneo ya Yala, Siaya County, na ana miaka 35.
Yes.
Naomba nipatanisha na mke wangu anaitwa Namarome Mulongo ambaye ana miaka 33 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 15 na tuko na mtoto mmoja na nilimpata na watoto wanne. Nilikosana na mke wangu February 2024, hiyo ni last year, eh?
Mm.
Baada ya mimi kutoka tu kazi na nikampata tu ameenda na kubeba vitu vyake vyote. Kwa hivi sasa mimi niko hapa Dandora na yeye ako kule maeneo ya Korogocho na akanipatia namba ya mke wake.
We.
Okay, kwa hivyo bwana Justus, ningependa tukupigie simu utueleze mambo yako ili tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba
Please enter your password followed by the pound key.
tafadhali shika simu yetu ili tuweze kusikia
Thank you.
mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Hello?
Halo,
Justus, habari gani?
mzuri sana.
Kuna mahali unaweza ongea, uko mahali unaweza ongea vizuri, hii ni patanisho eh?
Yes, niko mahali pako sawasawa.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ah, Bwana Gidi,
Mm.
nilikuwa na bibi, nilikuwa nakaa bibi yangu
Mhm.
ambapo tumekaa naye kwa zaidi karibu ya miaka 15.
Mm.
Sasa hali tu mambo yayo, naona makanisa au maaskofu ambao wako kwa vibanda hawa.
Mm.
Yeah, ndio kunaye askofu wa kibanda anaitwa Apollo, ndiye alikuja akamchanganya na akamtoa kwa nyumba ati anamuoa.
Mhm.
Sasa alipomtoa kwa nyumba ati anamuoa, wakaenda sehemu zile za City Cotton.
Mm.
Sasa alipoenda na yeye kule akamwachanisha tena huko, akarudi sasa akamwachanisha na familia hii yenye nilikuwa nayo na yeye.
Mhm.
So sasa amerudi huko Korogocho huko ndiye anakaa huko. So anajaribu kutumanisha, juzi ametumanisha kidogo watu ya kwamba anahitaji kuongea na mimi, watu wa kifamilia.
Mm.
Nikasema siwezi kuongea naye tu hivyo hivyo hivyo, mpaka lazima nitafute kwa ukweli, aongee kwa ukweli ambao naweza ridhika kama ni ukweli, kuna vile ananitafuta.
Mm.
Yes.
Sasa nani huyo alikuwa ametumwa akutafute?
Amekuwa ametuma ndugu yangu mdogo, kunaye ndugu yangu mdogo ako kule huko nini Migori.
Ndugu yako.
Ametuma ampigie simu, akanipigia simu akaniongelesha.
Mm.
Yeah, so nilikuwa nahitaji kujua ukweli wake na mambo yake, kama ni ile mbaya kwa ukweli ama ni mambo ya story ambayo alikuwa anapiga tu na yeye nijue.
Lakini wewe uko tayari kurudiana na huyu mke wako?
Nimetoka naye mbali na nimepeleka mahali, ni bibi yangu, ni mke wangu, ako na mtoto wangu, saa hii mtoto grade 7, sina ubaya na yeye kwa sababu huenda alikuwa anafanya mambo ambayo aelewa anafanya nini.
Kwa hivyo wewe unasema kutoka kwako ilikuwa ni kwa sababu ya huyo mchungaji.
Paul wa Efeso, ati kanisa Efeso hapa Korogocho pale.
Okay, ndugu yangu usitaje jina la sababu yeye hayuko kwa hii kesi eh? Usitaje usimtaje.
Yes. Bwana Gidi, lakini ni kitu ambayo alikuwa kuna ujenii kabisa, kuna ushahidi kwa kutosha.
Ndio, hata kama una ushahidi lakini hayuko kwa hii kesi. Angekuwa kwa hii kesi angejitetea, lakini hayuko kwa sasa. Kwa hivyo wewe sema tu ni mchungaji, lakini usimtaje majina hewani tafadhali eh? Kwa sababu hayuko hapa kujitetea eh? Na tuwezi kuamini tu yote ambayo unatuambia hapa hewani eh?
Okay.
Tuko redioni, ninasikizwa na Wakenya wengi eh?
Okay.
Kwa hivyo ni mchungaji ndiye unadai kwamba alikupokonya mke.
Kwa bishop wache mchungaji bishop.
Bishop, hata bishop bado anyway, ni bishop, unataka nimuite bishop.
Mchungaji.
Kwa hivyo bishop ndiyo alikupokonya mke.
Yeah.
Lakini mke wako sasa hivi anaonyesha dalili anataka kurudi.
Ya, ametumanisha ndugu yangu sasa, nikasema simwendee tu direct, wache nimwendee, aliongea ukweli kwa watu, ndio tukuamini ako na ukweli ambaye anasema.
Na wewe pia unasema uko tayari kumpokea ikiwa ataeleza ukweli, eh?
Yeah, kabisa.
Haya, kwa hivyo shikilia hapo kidogo tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana, eh? Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44 tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile ndugu amejieleza, anasema alikuwa na mke ambaye ameishi naye zaidi ya miaka 15, lakini anadai kwamba kuna mchungaji ama bishop fulani ukipenda, ambaye ni kama alimpokonya mke na akakaa naye kwa muda, lakini anasema ni kama sasa wamekorofishana huyo bishop pia. Sasa ni kama anataka kurudi, ameanza kutuma emissaries, ametumia ndugu yake mdogo kuweza kuwasiliana na huyu ndugu, na huyu ndugu anasema yeye angependa tu huyu mke wake ni kama aseme ukweli kitu fulani hapo, yani ni kama yani aweze
Fungue roho.
aseme mambo yake kabla yeye kukubali pale. Lakini pia ukimsikiza vile anasema bado anamhitaji huyu mke. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mke wake tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na sijui kama pia alikuwa anataka kumulika huyu bishop ama namna gani, kwa sababu alikuwa anamtajataja sana na inaonekana huyo bishop alimuumiza roho.
Please enter your password.